Our nation will not go forward.
What are you saying?
Our nation will not go backwards.
Ah, niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli.
By the way, kama mako wapi? Ai, hebu kohoa kidogo. Kohoa kidogo tuamini uko bado alive. Miss proof of life and power, please.
Huku na huku we. Kama mawimbi wa Yesu. Kila ninapoimba. Kama mawimbi. Upendo wa Yesu wanizunguka.
Amtuonjeshi taste ya tear gas, tuambie flavor ni gani? Ni strawberry, eh? Ni chocolate, ni vanilla? Tear gas ina taste aje leo?
When the country is burning, despite having been properly briefed there are problems, and Kenya will come to a standstill, he left on an overseas trip in a private jet.
Hello, Gachagua.
I am told the most luxurious in the world, where you are paying 5 million shillings per hour. That jet that he left with is the epitome of luxury, with a full bedroom and a massage parlor and a spa with a jacuzzi, steam, sauna, and the massage parlor has 4 girls from Seychelles. He is enjoying when Kenyans are struggling in air.
Bila power. Ni lazima tupate power.
I could also have called Honorable Ruto national terrorist. But because of your order, I'm not calling him a national terrorist, Mr. Speaker. And finally, Mr. Speaker, I want to say that my good friend Honorable Ichung'wah must tell us whether he's also of the LGBTQ community because of his preoccupation with Uhuru Muigai Kenyatta. That guy is a man, bwana. Don't be too preoccupied with Honorable Uhuru Muigai Kenyatta.
Order, order, order. Order.
Ah, me I'm a woman, bwana.
Order.
Hey, ni kitu gani wewe?
Order, order. Honorable Millie Odhiambo, Honorable Millie Odhiambo, order, order, order.
I am a walking information box. Information at my fingertips. Anything, I'm ahead of William Ruto. I am briefed better than he is briefed because most times he doesn't know what's going on. Many times he hears things from me.
Wale wa chuki, wale wa migawanyiko, wale wa kumatusi, mnawajua ati maono, sera, mpango, ajenda, hata akili. Wale watu ni mafala sana bana. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja?
Sasa amekuja tu kuland, ananitukana mimi.
We must embrace electric vehicles
Continue.
as a first step. And the government has already ordered 3,000 electric vehicles through the Ministry of Interior for use by our security and administration officials.
He's doing all these things when he wants votes. You can imagine if he didn't need votes, what he would do. That is why we cannot allow him to come back. So mpige masimu nyumbani. Mwambie wale watu ya nyumbani ni one term. Eh? And you make sure before mwatumie pesa mwisho ya mwezi, unawakumbusha. Na mkisikia wasemi one term, unawacha kutuma pesa.
Bas.
Because mimi ndio namjua. Namjua sana. I know the guy. Na msimuogope, is a coward.
What?
Si mliniona mimi na yeye pale Ol Kalou? Na ile kijana anaitwa John Melo. Nilimsomea dakika 28 ameketi pale. Alikunywa maji chupa 16.
William, sisi sio wajinga bwana. Wewe kwanza title yako ya doctor hujatupatia evidence ulitoa wapi? Ulisomea botany, matawi na mizizi. Hiyo ni uganga. William. Mimi nakwambia ukweli William. You were elected in 2022. Umekuja Gusii region mara mingi hata kuliko vile wajumbe wengine wameenda kwa constituency yao. But all you've ever done is lay foundation stones. No single project have you cut a ribbon for our people to use. Wacha kutuona wajinga bwana. Unatubeba ufala. Unafungua university, una launch mawe mara tatu. A university that exists nowhere. There is nothing called Nyamira University.
We don't want to hear terms about one term. We don't want to hear term about two term.
Okay.
Our term is must go. And must go, must go, and is going and has to go. In Jesus' name, he must go plus his dogs.
Kuna hii mtu ya kiburi inaitwa Matiang'i. Anasema ati atatuma polisi watulazimishe kupigia kitendawili kura. Inawezekana? Na sisi tuko na heshima na polisi wetu. Na hao polisi wamekataa kutumiwa vibaya. Na hata nyinyi polisi mumeumia. Tangu wakati ya Mwai Kibaki hamjapata nyongeza ya mshahara. William Ruto akichukua serikali, hata nyinyi polisi tutaangalia mambo yenu. Hata nyinyi machifu mmekataa kutumiwa vibaya, tutaangalia mambo yenu.
Sasa ukienda kwa comment section ya State House, nakwambia watu wamejaa ngori. Unasikia we ni mavi sana. Yaani tangia mafuta ipande. Sir, give us a solution. Home ni Sugoi. Na kuna mtu mwenye nilikuwa najua ako two term. Na sijui kwa nini sasa ameanza kuchange akili. Nilikuwa namjua in person. Kwa comment section ulikuwa unapata State House anasema two term, two term. Sasa hii huyo jamani unapata anasema home ni Sugoi.